Hichi ni kipindi ambacho unaweza ukakitumia constructive, unaweza kutumia kujenga au kuboresha na sio kuharibu. Hamkuwa na muda wa kukaa pamoja na mke wako na mume wako kwa muda mrefu, labda vipindi vichache vya likizo ya wiki moja, wiki mbili, mmekwenda hapa na pale. Lakini hichi ni kipindi ambacho mnaweza mkatumia kusahihishana, kuboreshana na kuwekana sawa katika vitu ambavyo vimekuwa vikiwasumbua. Hichi ni kipindi ambacho unaweza ukawafahamu watoto wako vizuri, kwa sababu wote wapo. Kuna vipindi ambavyo familia ina watoto wa chuo, wa primary, sekondari na chuo hawawi pamoja, lakini hichi ni kipindi ambacho wote wako pamoja. Unaweza kupata muda wa kujenga na kuongea na watoto wako, kuboresha mahusiano yenu. Lakini pia wako watu ambao yamkini hujawahi kuzungumza nao kwa simu muda mrefu, yamkini mlikuwa mna tofauti nao. Ni kipindi ambacho mnaweza mkaboresha yale. Kwa hiyo hichi kipindi kikipita, kuna uwezekano mtu mwenye akili na busara akaboresha familia yake, akaboresha mahusiano yake na watoto wake, akaboresha mahusiano yake na ndugu zake, lakini akaboresha mahusiano yake na watu wengine. Lakini wale wajanja zaidi wanatumia muda huu kujifunza zaidi online. Kwa hiyo akimaliza anakuwa kama mtu aliyegraduate ambaye amepewa likizo ya kusoma wakati mwajiri wake alikuwa hajui kama anasoma. Wakati wa kazi angetakiwa kuomba likizo ya kwenda kusoma hicho. Kwa hiyo inawezekana kabisa hichi kipindi tukakichukua kikawa the best, kikawa kizuri pamoja na hofu, lakini ukatazama katika mtazamo chanya.